Hicho sio sawa. Hata mlango wa kuingilia askofu sio anaoingilia mshiriki wa
Ni mwingine.
Mtu yeyote wa kawaida.
kawaida. Huruhusiwi kupitia mlango ambao askofu anaingilia. Huruhusiwi kukaa kwenye kiti ambacho askofu anakalia.
Askofu.
Huruhusiwi kwenda kujisaidia kwenye choo cha askofu au mshiriki wa kawaida. Huruhusiwi kwenda kuoga kwenye bafu yake. Hivi unaona, hata kula naye mezani huruhusiwi. Unaona? Sasa huyo sio mtumishi.
Huyo ni mtumikiwa.
Askofu sio mtumishi, ni mtumikiwa. Huyu ni mtu wa serikali, huyu ni mwanasiasa.
Mtumikiwa.
Mfumo huu ukiwa na askofu wa hivi, unaweza kuangalia kwa nini leo hali ya kuwa ukweli wa Biblia ndiyo huu, watu wamegawa cheo cha mzee wa kanisa mafungu mafungu na kutengeneza watu watatu tofauti. Sababu ni nini? Tuliagana pale jioni, tukasema tutaendelea, na tukiwa tumemaliza utangulizi ule, tuliona namna ambavyo baada ya Yesu kuondoka akiwa amekataliwa na watu wake, taifa la Wayahudi na serikali na viongozi, watu wa kawaida ndio waliompokea. Na tukaona maandiko yakasema hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu.
Kuliko nuru,
Lakini mitume wakalipoibeba ile nuru wakaipeleka ulimwenguni, ikakutana pia na upinzani mkubwa wa dola ya Kirumi.
Ndio.
Upinzani ule ukaendelea, hatimaye dola ya Kirumi ikakosa nguvu, ikaamua kujivika gamba la Ukristo ili kupambana na Ukristo sawasawa. Na wakati ilipofanya jambo hilo, maandiko yanatuambia ilipofanikiwa tu, historia inasema kujivika hilo vazi, Ulaya Magharibi na ulimwengu wa wakati ule ikawa ni giza totoro. Tumeona kiwango cha ufahamu kuanzia kwa viongozi ndio walikuwa wamenyongwa kuliko watu wengine wote, na wasomi tukaona hatari iliyokuwa imegubika katika mifumo ya elimu. Sasa yakaja mapinduzi ya Ufaransa kama tulivyoona, tukadhani kwamba mapinduzi yale ya Ufaransa yangeweza kuleta nuru kama ambavyo wengine walivyoyatazama na ambavyo mitaala ya elimu inafundisha leo. Lakini miongoni mwa madhara makubwa ambayo yameletwa na mapinduzi ya Ufaransa ni kile kiitwacho haki za binadamu.
Kabisa.
Haki za binadamu imeletwa na mapinduzi ya Ufaransa. Na ndio tunapoona msingi wa Umoja wa Mataifa uko kwa ajili ya kazi hiyo, kusimamia na kutetea haki za binadamu duniani. Lakini zilikotufikisha ni kwamba tunalazimika leo kuwa na vijana wa kiume majumbani au majirani au ndani ya jamii mitaani kwetu au katika ofisi za serikali na za umma na katika ofisi za dini, watu wanaotafuta kuoana jinsia moja.
Na dokumenti zinasema vikao vya kuhamasisha ushoga tusifanye mchana, tufanye usiku, serikali isijue.
Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu, mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga.
Nayasema haya muelewe, tatizo jamani si dogo, ni kubwa.
Kwa hiyo dunia imechachuka.
Haya masuala ya ushoga wamekosa hoja, kosa hoja kabisa.
Yaani tulipo ni pabaya.
Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu.
Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe.
Mimi ni nani hata ni hukumu mashoga? Hiyo ndio ilikuwa kauli na msimamo wa Francis.
Gay.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo.
Makanisa Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani.
Yote.
Hiyo yote ni madhara ya nini? Ya haki za binadamu ambayo chimbuko lake ni mapinduzi ya Ufaransa. Kwa utaona kwamba ni nafuu kule tulikotoka sijui kuliko hapa tulipofikia. Maana dhambi hii ambayo sasa tuko nayo, kwa mfano hii ya ushoga, tuko katika wakati ambapo Mungu aliangamiza watu kwa makosa ya namna hii hii. Sasa hiyo sio mada yetu. Tunagusa tu kuona namna ambavyo kama Isaya alivyosema giza litaongezeka zaidi mpaka kufikia kuja kwa Kristo mara ya pili. Swali letu, mzee wa kanisa, mchungaji na askofu ni miongoni mwa mambo ambayo yametiwa giza nene sana.
Sawa sawa.
Lakini tunaamini iko nuru katika maandiko. Majina haya matatu ni ya watu watatu tofauti au ni ya mtu mmoja? Ndiyo swali tulio nalo na hapa tuko kupata majibu. Mtumishi Richard, karibu.
Ndiyo. Swali hili linahusiana na mzee wa kanisa, mchungaji na askofu.
Askofu.
Nitoe tu mfano. Kwa mfano, leo ukiambiwa unaweza ukatoa tofauti kati ya neno Masihi, Kristo au mtiwa mafuta.
Mti wa mafuta. Naam.
Je, ukiambiwa hayo maneno matatu ni vitu vitatu tofauti vinavyohusu watu watatu tofauti au ni majina matatu lakini yakiwa yanamhusu mtu mmoja, yaani yote yanakuwa yamebeba mtu mmoja?
Naam.
Sasa tunapokuja katika swali hili la askofu, mchungaji na mzee wa kanisa, lenyewe linakaa vipi kimaandiko? Basi tufatane pamoja pale ulipo. Tafadhali shika Biblia, fatana nasi katika kujibu swali hili. Tutakapoenda pamoja katika kujibu swali hili, utagundua kwamba jambo hili linamuhusu mtu mmoja tu. Unaposema askofu, unaposema mchungaji, unaposema mzee wa kanisa, ina maana ya kuwa ni mtu mmoja anayetajwa hapo. Lakini ulimwengu leo majina haya yamegawanyika katika vyeo au mamlaka tatu ndani ya kanisa. Utakuta askofu ni mtu mwingine, mchungaji ni mtu mwingine, na mzee wa kanisa ni mtu mwingine. Lakini kwa kuwa Bwana wetu Yesu yeye aliweza kumshinda shetani pale alipokuwa katika majaribu jangwani kwa kumwambia imeandikwa. Na sisi kwa kutumia imeandikwa itatupatia jibu la swali letu hili kama tulivyoulizwa hapa na lilipowekwa hapa mezani. Tuanze na kitabu kile cha barua ya Mtume Paulo ya kwanza kwa Timotheo, sura ile ya 3 na fungu lake lile la kwanza.
Waraka wa kwanza.
Tusome kwa pamoja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji.
Naam.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 3 fungu la kwanza.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Anaanza kusema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Sasa askofu ni nani? Unapokuwa na Biblia yako hii ya Kiswahili cha Kimvita hapo nyumbani, utaona katika neno askofu pale wamekuwekea ilabu a ndogo iko pale mbele ya neno askofu. Nini maana yake? Maana yake anajua wengi watakaposoma hapo hawataelewa hii lugha iliyotumika hapa kutumia neno askofu.
Naam.
Neno askofu ukija hapa chini ya Biblia yako, kama unayo kama hii ya kwangu, hapa chini ufafanuzi wa hilo fungu la Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza limechukuliwa neno askofu pale chini, limetolewa maana yake.
Fungu la kwanza.
Naomba ndugu yangu usome pale neno askofu maana yake nini?
Katika ufafanuzi wa chini ya Biblia
Ndiyo.
tunaambiwa askofu maana yake ni mwangalizi.
Aha.
Kwa hiyo unapofika katika fungu hilo la Timotheo sura ya 3 fungu la kwanza, unapokutana na neno askofu, unaweka kituo kwanza, ni lazima ujiulize, hivi neno askofu maana yake nini? Waliotafasiri Biblia hii katika lugha hii ya Kiswahili wanatufafanulia zaidi ili neno askofu likiwa lina maana ya mwangalizi. Ukija katika lugha yetu ya Kiswahili, neno mwangalizi inaonesha kwamba mwangalizi ni mtu ambaye anatazama kitu ambacho sio cha kwake. Kwa mfano, anasimamia kesi mahakamani, umefanya kesi na ukashtakiwa, anakuja mtu anasimama kwa niaba yako, ingawa kesi haimuhusu yeye. Kwa hiyo askofu katika ndani ya kanisa manake ni mwangalizi. Sasa anaangalia nini huyu askofu? Kwa hiyo pointi yetu ya msingi hapo ya kushika ni neno hilo nini? Mwangalizi.
Mwangalizi.
Kwa sehemu yoyote unapokutana na neno limeandikwa askofu, elewa hapa maana yake ni mwangalizi.
Mwangalizi.
Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, Mtume Paulo alipotaka kuondoka pale Efeso aliwaita watu hawa ambao Biblia itatueleza hao watu waliita kwa lugha gani. Twende kidogo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4.
Fungu la 17, sura ya 20 fungu la 17.
Matendo ya Mitume imeandikwa, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa.
Naomba utulia hapo. Hapa ni Mtume Paulo alikuwa katika mji mmoja unaoitwa Mileto. Akiwa pale akatuma watu kwenda Efeso, mji mwingine unaoitwa Efeso.
Na
Lengo lake likiwa nini? Akawaita wazee wa kanisa. Hapa tunakutana na neno wazee wa kanisa.
wa kanisa. Na
Sasa wazee wa kanisa ni kina nani? Je, ni tofauti na askofu? Tutaona Biblia inavyoeleza.
na
Tumeona kule askofu maana yake ni nani?
ni mwangalizi.
Ni mwangalizi. Haya, tuje hapa pia tumekutana na msamiati mwingine ambao upo ndani ya swali letu, unaitwa wazee wa nani?
Wazee wa kanisa.
Wa kanisa. Je, wazee wa kanisa, je, ni watu tofauti na askofu? Tumeshaona neno askofu kwamba ni mwangalizi. Tunaweza kwenda kuliona pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 fungu lile la 17. Linaweza kutusaidia. Naomba msomaji usome hapo.
Matendo ya Mitume sura ya 20 fungu la 17, Biblia inarekodi kuwa toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa.
Ndiyo. Naomba uishie hapo. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Hii wazee wa kanisa ni jina lingine mbadala wa askofu, lakini ni yule yule. Kwa nini ni yule yule? Kwa sababu kazi ni ile ile ambayo imetajwa kule kwa askofu ndio inatajwa pia kwa mzee wa kanisa. Twende pale katika fungu la 28 utaona kwamba mzee wa kanisa ni jina lingine la askofu, au kwa maana ya mwangalizi.
Fungu la 28 imeandikwa katika sura hiyo hiyo ya 20 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Amina. Nataka fungu tu hilo. Katika fungu la 28, baada ya maelezo mengi hapa Paulo kuanzia fungu la 17 akitiririka akiongea na hao wazee wa makanisa wa Efeso ambao ndio maaskofu, kwa maana ya kwamba fungu la 28 linatuthibitishia kwamba neno mzee wa kanisa ndio huyo huyo askofu, kwa sababu kazi ile iliyotajwa kule tuliyosoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza ndio hii hii ambayo inaonekana hapa kwa cheo hiki cha mzee wa kanisa anachofanya. Kwa andiko hili linatuthibitishia kwamba askofu ndio huyo huyo mzee wa kanisa. Kwa sababu gani?
Tukilirudia fungu la 28 kwa pamoja, utaona jibu ni lile lile kama lililopatikana katika waraka ule wa Timotheo. Anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi. Kwa hiyo tunaona kule katika Timotheo askofu anaitwa mwangalizi, na huku tunaona mzee wa kanisa ni mwangalizi. Kwa hiyo tunaona cheo hiki unaweza ukatumia jina askofu, haujakosea kwa mtu yule yule. Unaweza ukatumia mzee wa kanisa, haujakosea kwa mtu yule yule, kwa sababu kazi yake ni kuangaliza.
Yule yule.
Katika fungu hili la 28 linaonyesha kabisa kwamba anaangalia nini huyo mwangalizi. Kazi yake ni kulichunga kundi ambalo Mungu alinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo askofu, mzee wa kanisa, ni jina la mtu mmoja. Kazi yake ni kuangalia kundi ambalo Mungu alilinunua mwenyewe kwa damu yake kupitia mwanaye. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya askofu na mzee wa kanisa. Askofu na mzee wa kanisa ni cheo kimoja cha mtu mmoja kwa mujibu wa maandiko hayo. Lakini twende pia katika waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 lile fungu la kwanza hadi la 4. Tumeona huku mzee wa kanisa ni mwangalizi, askofu naye ni mwangalizi. Kwa hiyo tunaona cheo hiki ni cha mtu mmoja. Vipi kuhusu mchungaji?
Naam.
Neno mchungaji, je, na lenyewe ni la huyo huyo mtu mmoja au lenyewe ni tofauti? Maana tumeshaona mzee wa kanisa, askofu ni mtu mmoja, kwa maana kazi yake ni kuchunga au kuangalia kundi ambalo Mungu au kanisa la Mungu ambalo Mungu alinunua kwa damu yake mwenyewe kwa mujibu wa maandiko. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 fungu la kwanza.
fungu la kwanza hadi la 4.
Na wasihi wazee walio kwenu,
Anaanza kwa kusema na wasii wazee walio kwenu.
mimi niliye mzee mwenzi wao,
Aha, anajitambulisha kwamba na yeye ni mzee mwenzi wao. Toa neno mzee, toa neno askofu, weka neno nini?
mwangalizi
Mwangalizi. Kwa lugha nyingine unaweza kusema na wasii waangalizi walio kwenu.
kwenu, mimi niliye mwangalizi mwenzi wenu,
Unaweza ukaweka hapo kuiweka ilete maana kwamba mi na wasii waangalizi walio kwenu, mimi niliye mwangalizi mwenzi wao. Ndiyo?
na shahidi wa mateso ya Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye.
Ndiyo. Ndiyo.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Fungu la 3.
Nimesema mpaka la 4.
Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Ndiyo.
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unaona anaanza kujitambulisha yeye kama mzee akiwasii wazee wenzake, au kwa lugha nyingine kama waangalizi. Lakini mwishoni anapofunga maneno yake katika fungu la 4 anamtaja kwa kutumia lugha nyingine mchungaji mkuu. Kwa hiyo kumbe hawa wazee au hawa waangalizi wana mwangalizi mkuu ambaye katika maandiko tunafahamu kwamba ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo
Kwa hiyo mzee wa kanisa ndiyo huyo askofu, ndiyo huyo huyo mchungaji, kwa maana ya Petro anapoenda kuhitimisha maneno yake kwa kumtaja mchungaji. Kwa hiyo unaposema mchungaji, maana yake na yeye ni nani? Ni mwangalizi.
mwangalizi.
Kwa hiyo mzee wa kanisa, askofu au mchungaji ni cheo kimoja kinachomuhusu mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza kutumia neno mchungaji au mzee wa kanisa au askofu kumtambulisha huyo mwangalizi anayeliangalia hilo kundi ambayo Kristo alilinunua kwa damu yake mwenyewe.
Hiyo ni Kwa mujibu wa maandiko. Kwa faida ya msikilizaji,
Ndio.
ni nani yuko juu ya mzee wa kanisa?
Ni swali zuri kwamba ni nani aliye juu ya mzee?
Baada ya cheo cha mzee wa kanisa, ngazi inayofuata juu yake ni nani?
Wa kanisa,
Ngazi inayofuata baada ya hapo ni Kristo, ambaye Petro hapa anamtambulisha kama mchungaji mkuu au mzee wa wazee.
mchungaji mkuu.
Kwa hiyo hakuna mwingine aliye juu ya mzee wa kanisa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, hakuna mahala katika Biblia Yesu ametajwa kwa kutumia jina la askofu.
Hakuna.
Kwa hiyo neno askofu inaonekana kama ni lugha au ni kitengo kilichoingia ndani ya Ukristo, ila kwa kumaanisha mtu yule yule.
Yule. Ndio. Kwa sababu unaona, ndio maana hata waandishi hawa wa Biblia walipoweka neno askofu walijua tu kwamba litawachanganya watu wakaenda kulisoma, kwa sababu ni lugha ambayo imeingia kinyume na Biblia inavyoeleza. Biblia inataja tokea mwanzo, inatumia neno mchungaji au mzee. Sasa kadiri historia ilivyokuwa inaendelea mbele na lugha zilivyokuwa zinaongezeka na tawala mbalimbali zilizokuwa zinatawala dunia, ikafika tawala ambayo nadhani ilikuwa ni kipindi cha Wagiriki, ndio mambo haya yalipoingia. Kwa hiyo hata hawa waliotafasiri Biblia waliona ni jambo la kuzingatia hili kuweka katika lugha ya asili, mtu anaposoma neno askofu haelewi kinazungumziwa nini. Ndio maana pale alipoandika neno askofu ili kutusaidia, akaandika ni mwangalizi, ambayo tokea zamani huku mwangalizi anafahamika kama mzee au
Mwangalizi.
Kule Ukristo ulikotoka,
mchungaji. Ndio.
mwangalizi anaitwa mzee au mchungaji.
Ndio.
Kwa dhana ile ya picha ya kondoo au mifugo wanapokuwa machungani, yule anayekuwepo
Mchungani.
Ndio.
kuwaangalia wasije wakaliwa ama wakapotea wakaenda mbali ama wakavuruga
Mazao ya watu.
mazao ya watu.
Ndio maana ya maandiko.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kanisa la Mungu ni familia, na familia haiwezi kuwa na vichwa viwili.
Ndio. Viwili.
Ni ile ile ya wana wa Israeli jangwani.
Musa,
Anachaguliwa Musa kuwaleta wana wa Israeli. Yeye unaona ndiye anakuwa mchungaji.
Na
Na baada ya kuondoka yeye, mchungaji anayekuja kufuata hapo ni nani?
Yoshua.
Joshua.
Joshua. Na hawawezi kuwa wawili. Wengine wote wanaofuata chini wanakuwa katika hali ya kusaidiana na nani? Kusaidia kutekeleza, kurahisisha majukumu ya mchungaji.
Na ndio maana ndugu yangu Cyprian hapa,
Ndiyo.
Yesu mwenyewe alipokuwa kimwili ndio alikuwa mchungaji wa lile kundi, ndiye alikuwa analilisha.
Sawa.
Hapakuwa na mwingine, wala hakuna siku ambayo Yesu alisema kwamba nimechoka Petro, nisaidie leo kulilisha nini kundi.
Kuni.
Sawa.
Kanisa la Kristo lina mpangilio wake. Katika kila kusanyiko ambalo wana wa Mungu wanapokusanyika, Yesu amemuweka mwangalizi wa lile kundi, ambalo mwisho wa siku atakuja kutoa hesabu ya lile kundi alilokabidhiwa.
Naomba nikusimamishe hapo. Tutaendelea kuja kuangalia namna gani askofu huyu au mzee huyu wa kanisa anavyopatikana.
Sawa sawa.
Naomba hiyo tuirushe kwenye kipengele hicho.
Turudi kwenye swali letu.
Nikuache hapo uendelee.
Amina.
Juu ya mzee wa kanisa tumeona anayefuata kutoka ngazi ya mzee wa kanisa ni Kristo.
Ni Kristo, hakuna mwingine juu yake.
Hakuna mwingine juu yake. Kwa kuthibitisha hivyo zaidi, nafikiri Matendo sura ya 14.
Ndiyo. Kwa kuongezea Matendo sura ya 14 lile fungu letu la 21 na 28, nadhani unataka kuimaanisha hapo.
Na
Matendo ya Mitume sura ya 14 fungu la 21, ndugu mtazamaji, imeandikwa: hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea fungu la 23 hapo tumalizie.
Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Kwa katika kila kanisa Paulo alichokuwa anafanya ni kuweka wazee. Na anapomaliza kuweka wazee, juu yake anawakabidhi chini ya Bwana waliomwamini.
Anao. Ndiyo.
Kwa hiyo ukitoka kwenye ngazi ya mzee, ngazi inayofuata juu ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Na hii inapatana vizuri kabisa na maandiko ya Petro ya kwamba wazee yeye aliye mwenzi wao.
Wao
Petro yeye ingekuwa ni kujiita askofu, angependa angejiita askofu, ila jina hilo, msamiati huo kwenye lugha ya Kiebrania haupo.
alikuwa hana. Sawa sawa kabisa.
Huo unapatikana kwenye lugha ya Kiyunani.
Ya Kigiriki. Naam, Kigiriki.
Neno askofu asili yake ni Uyunanini, Ugirikini.
Sawa sawa.
Unaona, lakini kule ambako injili imetoka hakuna askofu, hakuna msamiati wa hivyo.
Kuna msamiati wa namna hiyo.
Msamiati ulioko ni mchungaji, ni kuhani au mzee wa kanisa ambao ndio tunayarahisisha kuita mwangalizi.
Mwangalizi.
Na ukumbuke kwamba Petro yeye kwa mujibu wa maandiko alipewa kazi ya kuwahubiria ndugu zake watu wa tohara ambao lugha yao ya asili ilikuwa ni Kiebrania. Na Kiebrania hakuna neno askofu. Paulo anapoandika hapa, anamwandikia Timotheo, elewa Timotheo sio Muibrania.
Ndio.
Timotheo ni Mgiriki.
Mgiriki.
Kwa hiyo anapomwandikia katika neno la askofu, anajua kabisa msamiati huo Timotheo anafanyaje?
Ataelewa.
Anaufahamu.
Atauelewa kwa urahisi.
Sawa.
Kwa hiyo unapokuja kwa Petro ataandika kulingana na lugha aliyoizoea.
Anayoelewa.
Petro anajua kwamba ni mzee, kwa lugha nyingine mchungaji. Hiyo ndio Kiebrania ambayo Injili imeelezwa na Yesu kwamba ihubiriwe kwa lugha za watu, kwa misamiati yao.
Ndio. Ni sawasawa uko umetoka Tanzania unaenda kuhubiri injili Kenya.
Ndiyo.
Ukimwambia mtu kwamba niwashie umeme, inaweza kuwa ni jambo geni kidogo Mkenya kukuelewa.
Sawa kabisa.
Kwa ili akuelewe wewe utamwambia stima.
Stima.
Lakini haimaanishi stima ni kitu kingine tofauti na umeme
Lakini haina maana kwamba sasa ni kitu kingine tofauti na umeme. Ni kitu kile kile, ila huyo hajazoea kwenye lugha hiyo.
Hiyo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, uweze kuelewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukikutana na neno askofu, Timotheo alikuwa ni Myunani, kwa hiyo itakiwa andikwe kwa lugha yake, lakini ikiwa na maana ile tu ni sawasawa angeandika mzee wa kanisa.
wa kanisa.
Nafikiri mpaka hapo kuna cha kuongeza.
Labda tumalizie fungu lingine kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu. Ujue wengi haya mafundisho wamechanganyikiwa sana, na tunakutana na watu kiwauliza hawaelewi. Lakini kama tutaenda vizuri na ili somo tukaenda wote vizuri, ninaamini kwamba leo tutaelewa. Tumalizie na kitabu kile cha Mtume Paulo huyo huyo kwa Tito. Sasa utaona, je, Paulo huyu huyu anafundisha vitu vitatu tofauti au anafundisha kitu kimoja kulingana na lugha?
Tito sura ya kwanza.
Soma fungu la kwanza afu tutaenda fungu la tano.
Fungu la kwanza. Naam. Imeandikwa, Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa katika tumaini la uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Nimesema ukisoma fungu la kwanza
Naenda fungu la 5.
la tano kwenda hadi la saba hapo.
Naam. Katika fungu la 5, kwa sababu hii nalikuacha Krete.
Paulo anamwandikia Tito sababu gani iliyosababisha amwache Krete.
Naam. Anasema ili kuyatengeneza yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
Kwa hiyo Paulo anamwambia Tito, nilikuacha Krete ili kuyatengeneza yaliyopunguka. Kwa hiyo kuna mambo mengi inaonyesha Paulo na Tito waliyafanya pale katika mji wa Krete, wakahubiri Injili na makundi ya watu wakapatikana.
Wa Krete.
Sasa ni kazi gani ambayo Paulo alimwacha ili Tito aikamilishe? Ni kuweka wazee. Ni kuweka wazee.
Wazee.
Kwa hiyo Tito Anaambiwa kazi kubwa ambayo anatakiwa kuifanya pale Krete iliyokuwa imepunguka ni kuweka wazee.
Wazee.
Ehe, ukianzia fungu la 6 utaona kuna sifa ya wazee ambayo sisi itakuwa ni vizuri tukisoma tukiunganisha na fungu la 7. Tusome pale.
Nasema, ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa wafisadi wala wasiotii. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu.
Ukisoma vizuri hili andiko kuanzia fungu la 5 hadi la 6, ninaamini kwamba litakuwa limetoa utata wote katika hizi lugha.
Ni kweli.
Si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa sababu Paulo anapoanza kuandika hapa anaanza na neno wazee.
Wazee.
Na anajaribu kutaja sifa hizo za nani?
Za wazee.
Mzee. Lakini mwishoni anamalizia na neno askofu, kuonesha kwamba Tito alikuwa na uelewa mzuri zaidi wa kuyajua haya maneno, mzee wa kanisa au askofu au askofu.
Askofu. Mchungaji au askofu.
Kwa hiyo kwa hili ninaamini kwamba kulingana na swali letu la nyongeza ambalo ndugu yetu ametuambia kuna jambo la kuongezea hapa kwa ajili ya kujenga vizuri maarifa juu ya somo hili, ninaamini andiko hili linaweza likawa limetusaidia na kutuongoza vizuri kuweza kujua kwamba mzee wa kanisa ndiyo huyo huyo askofu, ndiyo huyo huyo mchungaji.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mtu wa Mungu hatakiwi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kwa leo unaweza ukatumia neno askofu kwa maana ya kumtambulisha mtu huyo huyo ambaye ni mzee wa kanisa au mchungaji.
Mzee wa kanisa au askofu.
Kuna siku moja nilikuwa mwambao wa ziwa, kanda ya ziwa.
Ndio.
Ni wanafunzi wengi mashuleni kuna tabia hii ya kugeuza, ya kuwaita walimu wao neno teacher.
Ndio.
Yaani kiasi kwamba huwa inafikia wanafunzi badala ya kuita mwalimu wao wanakuwa wanaita tu nini?
Teacher
Teacher.
Teacher, teacher, teacher.
Ndio.
Sasa yule kijana akaelewa kwamba teacher ndiyo jina halisi la nani?
La
la mwalimu.
La mwalimu.
mwalimu. Ndio lugha ambayo iliingia vizuri akilini mwake.
Ehe.
Sawa sawa.
Sasa alipokuja pale kwa teacher anapokaa, alipofika aliuliza hivi, eti mwalimu teacher yupo?
Akiwa na uhakika kwamba yule mwalimu jina lake anaitwa teacher.
Yule mwalimu jina lake anaitwa nani? Anaitwa teacher.
Teacher.
Kwa hiyo ilibidi watu kwanza wacheke kabla ya kumjibu jibu lake.
Ndio.
Mwalimu teacher yupo. Kwa ni lugha hii hii ambayo inatumika katika maandiko. Waweza kufikiri kwamba teacher na mwalimu ni watu
Wawili
Wawili
tofauti,
tofauti.
tofauti.
lakini ni neno moja ambalo linatumika interchangeably, yani kwa kubadilishana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wakakubadilishana. Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo, ndugu mfuatiliaji, unaweza kuwa umeona kile ambacho maandiko yanasema, lakini tusisahau hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni
Ulimwenguni
Ulimwenguni.
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
kuliko nuru
Kwa nini? Matendo yao yalikuwa maovu.
maovu
Unaweza kuangalia kwa nini leo hali ya kuwa ukweli wa Biblia ndiyo huu, watu wamegawa cheo cha mzee wa kanisa mafungu mafungu na kutengeneza watu watatu tofauti. Sababu ni nini? Si kuboresha kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi kuiboresha. Mungu alivyoweka ndivyo mpango ulivyo.
ulivyo.
Hakuna mtu amehubiri injili kama mitume walivyohubiri.
Ni kweli.
Hatutahubiri leo injili sisi. Leo jina Yesu ni sukari mdomoni mwa watu, hadi shetani mwenyewe ameongoka. Lakini mwanzoni wakati injili inaanza, kutamka tu Yesu ilitosha kichwa
Ilikuwa
Ilikuwa inatosha kufa.
kuondoka.
Naam.
Mitume wamefanya kazi hiyo kwa nguvu. Ukristo mpaka ukaenea duniani, mpaka dola za serikali zikashindwa kudhibiti, zikaamua kwa shingo upande, kwa kushinikiza ziongoke. Wale wapagani wale wakaamua the best way ya kupigana na adui yako ni kujifanya wewe rafiki
fanya rafiki yako.
Rafiki yake.
yake. Badala ya kutumia nguvu unaamsha zaidi chuki na bidii kwa upande wa upinzani.
Sawa sawa.
Walichofanya wakajivika joo la Ukristo. Hiyo ilikuwa wameshindwa vibaya. Sasa kwa kutumia urafiki huu wa kipagani na Ukristo, matokeo yake sasa madhara yamekuwa wapi? Ndio Wakristo tumeshindwa vibaya.
Baya. Sawa sawa.
Tumeingiziwa mfumo wa kiserikali wa kidola ambao ni wa kipagani, yani tamaduni za kipagani ndio zimeingia makanisani kutawala nini?
Sikaingia ndani ya kanisa. Kanisa.
Tawala kanisa.
Kutawala kanisa. Kwa mfumo uliotumika wa kuingiza askofu na kugawa vipande, ukifuatilia historia, naomba nisome maneno yafuatayo. Hapa ni tunanukuu maneno kutoka kwenye Encyclopedia Britannica.
Britannica Encyclopedia.
Hawa wanasema ingawa Agano Jipya linataja ofisi ya askofu, asili yake haieleweki.
Ndiyo.
Asili ya neno askofu inafanyaje?
Haieleweki.
Haieleweki.
Haieleweki. Yaani ofisi hiyo ilikotoka, yani ndani ya Ukristo ni giza.
Haieleweki.
Haya, anasema inaonekana kwamba uaskofu au huduma tatu za maaskofu, makuhani na mashemasi ilikuwa imara katika kanisa la Kikristo kufikia karne ya pili. Yaani ndio ilipata nguvu, hizo huduma ndo zilikuwa imara kufikia hapo.
Naam.
Mm.
Baada ya dola ya Kirumi kukabili Ukristo katika karne ya 4 hadi matengenezo ya Waprotestanti katika karne ya 16, askofu alikuwa mchungaji mkuu. Yaani Rumi ndo iliingiza sasa hapo. Unaona?
Hilo askofu.
Naam.
Kwa hiyo kilichofanya neno askofu liingie ni kuweka mtu mmoja anaitwa nani? Mchungaji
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 mkuu.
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 Sasa unapochukua huyo mchungaji mkuu wa kibinadamu, wote walikuwa wako level. Kila mmoja aliye juu yake ni nani?
Naam.
Ni Yesu Kristo.
Ni Kristo.
Huyu anachunga kanisa lake pale, huyu anachunga kanisa lake hapa, lakini walikuwa wanashirikiana.
Naam.
Sasa Rumi ilipoingia ikatafuta namna ya kukusanya makanisa ya kuyaweka pamoja.
Ndiyo.
Sasa unafanyaje? Ikabidi wanapomaliza kuyakusanya pamoja kutumia mfumo ule uliokuwa kutumia wa magavana kutawala nani dola,
Wachukua. Ndio. Dola yao ile ya kipagani.
Naam.
ndio wakachagua kuweka mtu mmoja pale juu, wakasema sasa huyu yeye ataitwa nani? Askofu.
Askofu.
Askofu, yani mchungaji mkuu.
Kwa nini walichagua neno hilo askofu? Tutaona watatuambia wao wenyewe. Anasema askofu alikuwa mchungaji mkuu, kuhani, msimamizi na mtawala wa jamii yake ya Kikristo ya diocese, yani jimbo. Kwa hiyo jimbo utaona ni mkusanyiko wa makanisa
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 kutoka katika vijiji na kata na tarafa mbalimbali na mikoa, inaunda hapo, ambayo hii haina tofauti na ya Herode.
na mikoa.
Kwa hiyo askofu kwa jina lingine kwa mfumo huu alikuwa ni Herode anayesimamia mambo ya imani.
Imani sawa sawa.
ya imani, jambo ambalo ni kinyume cha mfumo wa Yesu.
Kwa hiyo kwenye Ukristo lakini haikuwepo hiyo mpaka karne ya pili, miaka 200 yote ya Ukristo hicho kitu hakikuwa mpaka karne ya 4 ambayo ndio mwanzoni mwa zama za giza.
Ndio hakikuwepo.
Unaona sasa kesi
Kwa miongoni mwa giza hili nalo ilikuwa ni sehemu yake.
lilikuwa ni pigo mojawapo.
Naam.
Kwa hiyo maaskofu hao walipoingia walikuwa wameenda kusawazisha, kutengeneza giza kubwa zaidi katika akili za wale wanaofanyaje, waliokuwa wamekubali kukaa chini yao.
Wanao.
Tunaendelea. Britannica wanasema alikuwa mhudumu mkuu wa kiliturujia, alibatiza yeye peke yake, akasherehekea Ekaristi huyo, akaweka wakifu yeye ndio mwenye kesi hizo, heshima hizo zote ni yeye, akasamehe dhambi ni yeye, alikuwa anafanya hiyo kazi.
Peke yake. Peke yake. Ndio. Ni yeye.
Ni Britannica. Alidhibiti fedha za kanisa, vyote hivyo ni yeye, na kutatua masuala ya migogoro ni yeye.
Yeye. Hayo yote ndugu yangu Sipriani sio hadithi na yanaongelewa hapa.
Na
Ninaamini kila mshiriki na mpenda imani ya Kristo hayo anashuhudia sehemu mbalimbali pale anapoabudu.
Ni kweli.
ni kweli
Pesa zinatolewa kanisani hazijulikani waga zinaenda wapi.
askofu.
Askofu. Leo tumejua ni nani.
Kwa hiyo askofu ni msimamizi wa ni Herode wa mambo ya kidini.
Tunapozungumza Herode, ndugu Cyprian,
Kwa lugha nyingine ni hivi, Popote askofu alipo yuko na sura hii. Utakapokuta mtu anaitwa askofu popote alipo leo kwenye giza hili la Isaya, lazima awe na sura hii. Huwezi kuwa askofu bila kuwa na sura hiyo. Hapa mkononi mwangu nina Webster's New Practical School Dictionary. Kwenye neno askofu wao wanasema bishop, anasema a clergyman of high rank who is the head of church district.
Naam. Mm. Ah.
Sawa?
Mm.
Sasa fasiri hii hao wanapoandika hii wanaitoa wapi? Wanaitoa katika fasiri hii
Hapo kwenye
Ya encyclopedia.
ya dola ya Kirumi ya watu wa Britanika wanachotuelezea ni hiyo.
Mm.
Kwa hiyo
Labda mtazamaji anayetutazama, hiyo lugha uliongea sio ya kwetu, na hapa tunawazungumza katika lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Labda ungetuletea maana halisi ya hiyo sentesi ili hata mtazamaji wetu na yeye aweze kuelewa huo msamiati.
huyu anatajwa kama mtu wa ngazi ya juu anayesimamia wilaya, yani ya kikanisa.
Ya kikanisa.
Mm.
So unasikia leo wanakuambia mkoa wa kipolisi au wilaya ya kipolisi. Sawa sawa sawa. Sasa kuna mkoa wa kinini wa kikanisa,
Kikanisa. Kwa hiyo kwa mfano hapa Tanzania inaweza ikawa ni mikoa hata mitatu au minne, hizo zinakuwa ni wilaya za kikanisa.
wilaya za kikanisa,
Na
Anasimamia mtu mmoja anayejiita nani?
askofu.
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 Haya, wanasema neno linalofuata chini yake bishopric, anasema the church district over which a bishop has charge a diocese.
Hiyo ndio.
Sawa, hiyo bishopric. Kwa bishopric ni eneo na au
Ndio.
Hiyo diocese.
diocese
Sisi
Mm.
ambayo juu yake anaketi nani?
huyo askofu.
Askofu.
Askofu. Kwa hichi ndicho ambacho Petro alikuwa anawaonya wazee wenza wake ya kwamba jamani, msiwe kama wale wanaojifanya mabwana juu ya
Kila mmoja
Mabwana ya mitaa
nini?
ya
Ya mitaa.
yao.
Hii ndio alikuwa anazuia na ndio iko imeingia tangu imeanza zama za giza mpaka leo inaendelea. Na kila kanisa linalofunguliwa mtu anajiita nani? Askofu.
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 Kila mara ana askofu. Kwa nini? Anataka madaraka haya,
Na heshima hiyo high rank
heshima hii yote ndio iwepo. Amiliki makanisa mengine 50, 20, 5 chini yake, yeye ndio yuko pale juu. Kwa wachungaji wengine, wale wazee wa makanisa, wale wenye makanisa halisi wanageuka kuwa vibaraka chini ya huyu mvamizi mpya aliyeingia.
Ambayo Paulo katika Matendo sura ya 20 fungu lile la ngapi pale la 38.
katika na la 30 na 31.
Ni 31. Hem, tuende pale Matendo Mitume.
Naam. Sura ya 20 fungu la 30 inasema,
Ndio. Alipokuwa anawasisitiza hao wazee.
Tende Mitume 20.
nikianzia fungu la 29, Matendo sura ya 20 fungu la 29 inasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi.
Ndio. Ndio.
Fungu la 30. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Kwa hiyo hiyo yote ni kuwavuta wanafunzi
Funzi waandamie
Wanafunzi waandamie.
wamuandamie yeye.
yeye.
Hata kama mzee wa kanisa yuko pambana, ndiyo kabisa mwenye kanisa, msimamizi ndiye Yesu anayemtambua, lakini hawezi kufanya mambo mpaka amuite nani? Mchungaji. Na akikusanya sadaka na nini anatunza, zinaenda kwa askofu.
Mchungaji. Anamuuliza mchungaji sasa
Kwa askofu, lakini kupitia kuna cheo kingine tena hapo kati.
anaitwa mchungaji.
Yaani huyo askofu ameweka wengine hapa chini yake, katikati yake.
Middleman,
Mm.
Hawa kazi yake anawatuma kuwabana hawa wapi?
wazee wa makanisa.
Wazee wa makanisa. Na huku chini mchungaji naye amepewa mamlaka. Utakuta ndani ya kanisa moja, kundi moja la kanisa, lakini wazee wa kanisa wako watatu au wanne.
Mm.
Kitu ambacho ukisoma kwenye Biblia hakuna kitu kama hicho.
Mm.
Familia mmoja wa baba wengi, hicho kitu hakipo cha hivyo.
Wengi, watatu. Alafu ndani ya hao mababa yupo baba wa mababa, yani mzee wa wazee.
Mababa. Mfumo ambao tunaufuata wa utauwa wa Yesu Kristo, yeye amesema hivi, kitabu cha Mathayo sura ya 20. Tuone jinsi mfumo wa Yesu ulivyo katika utawala na uongozi. 20, kitabu cha Mathayo, tutasoma fungu la 24 hadi 28. Biblia inasema, na wale 10 wa 24 hadi 28 inasema, na wale 10 waliposikia walikasirika Waliwakasirikia wale ndugu wawili.
Mstari wa hadi 28.
Hapa wanazungumzia ni wale watoto wa yule mama aliyekuja kumuomba Yesu kwamba mmoja awe mkono wa kulia mwingine wa kushoto, Yakobo na Yohana.
Yakobo na Yohana.
Lakini Yesu akawaita akasema, mnajua ya kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu na mabwana wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu.
Sasa kwenye mfumo kama huu, kwa huo ni sawa, ila kwenye mfumo huu wa askofu tunaouona
Naam.
Tunauona.
hicho sio sawa. Hata mlango wa kuingilia askofu
Naam.
Ni mwingine.
sio anaoingilia mshiriki wa kawaida.
Mtu yeyote wa kawaida.
Huruhusiwi kupitia mlango ambao askofu anaingilia. Huruhusiwi kukaa kwenye kiti ambacho askofu anakalia.
Askofu.
Huruhusiwi kwenda kujisaidia kwenye choo cha askofu wa mshiriki wa kawaida.
Mm.
Huruhusiwi kwenda kuoga kwenye bafu yake.
Mm.
Hivi unaona, hata kula naye mezani huruhusiwi. Unaona? Sasa huyo sio mtumishi.
Huyo ni mtumikiwa.
Askofu sio mtumishi, ni mtumikiwa.
Naam.
Huyu ni mtu wa serikali, huyu ni mwanasiasa.
Mikiwa.
Mfumo huu ukiwa na askofu wa hivi.
Naam.
Ukiangalia tunapomalizia
Naam.
kwenye, tulianza pale na Britannica.
Britannica Encyclopedia.
Ya, lakini hapo unapokuja kwenye watu wa Wikipedia, wao nilikuta wana maneno wanaelezea kitu pale, wakasema
Naam.
Mm.
askofu ni mshiriki aliyewekwa rasmi wa makasisi ambaye amekabidhiwa cheo cha mamlaka na usimamizi katika taasisi ya kidini.
Mm.
Katika Ukristo, maaskofu kwa kawaida huwajibikia utawala na usimamizi wa dayosisi.
Mm.
Unaona lugha hii ni ile ile.
Naam.
Jukumu au ofisi ya askofu inaitwa uaskofu.
Ndio.
Madhehebu kadhaa ya Kikristo yanatumia miundo ya kanisa inayotaka nafasi ya maaskofu, huku madhehebu mengine yameachana na ofisi hii. Kuna madhehebu mengine ambayo yanataka kutumia hiyo ofisi, yani cheo kuwa na askofu mwenye sura hiyo.
Ya askofu cha askofu.
Ndio.
Mengine yamesema ni watu wa Wikipedia.
Kwa Wikipedia.
Anasema wakiona kama ishara ya mamlaka, yani ya utawala wa kiserikali.
Mm. Ya serikali ndio.
Unaona?
Mm.
Maaskofu pia wametumia mamlaka ya kisiasa ndani ya dayosisi zao.
Zao.
Hii sio mimi jamani.
Kwa hiyo hii ni siasa ya dini.
Hii ni Wikipedia. Ni kucha. Hawa wakiendelea wanasema, wale wa Britannica wanasema, thus in time the bishop changed from being the leader of a single church confined to an urban area to being the leader of the churches of a given geographical area.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Umeona?
Kwa kadri muda ulivyoenda, neno askofu, cheo hiki cha askofu kilihama kutoka kuwa mwangalizi wa kanisa moja ndani ya kanisa hilo moja,
Mm. To mwangalizi wa kanisa moja na kanisa moja. Sawa sawa.
Katika eneo dogo.
sawa, to being the leader of the churches of a given geographical area.
Mm.
Kwa kawa ni mtu ambaye anatawala, yani ukanda mzima wa kijiografia, yeye ndiye anamiliki.
Kanda. Kwa mfano hapa anaweza akachukua Mbeya, anaweza akachukua Rukwa, anaweza akachukua Tabora, anaweza kuchukua Songwe, anaweza kuchukua mpaka
Ndio. Ndio. Songwe, unaona, Njombe,
Njombe na Iringa kwa ujumla, akawa anatawala yeye kutoka katika kundi ka kanisa dogo mko.
Kakanisa kadogo, askofu akachomoka huku nje, yeye ndiye akawa Yesu. Hawa watu wa Wikipedia, the Free Encyclopedia, wana maneno mazuri.
Hebu tuendelee kuyasoma.
Wanasema the efficient organization of the Roman Empire became the template for the organization of the church in the 4th century, particularly after Constantine Edict of Milan.
Mm. Mm.
Ya kwamba mfumo wa dola ya Roma uligeuka kuwa ndio mwongozo wa Wa usimamizi wa makanisa katika karne ya nne.
Ya nne.
Kwa mfumo ule wa utawala wa Roma ya kipagani ndio uliobadilika, uliamuka kule, yani ukahamia wapi?
Kanisani
Makanisani. Kwa walioleta kutenganisha cheo cha askofu, mzee wa kanisa na mchungaji kuwa vyeo vitatu vya watu watatu tofauti ni Roma ya kipagani.
Roma kipagani.
chini ya Constantine umesikia pale
Kwa kimsingi, unapokuwa chini ya kanisa ambalo liko chini ya askofu mwenye sura hii lenye muundo huu, hapo unatumikia dola ya Rumi ya kipagani.
Ndiyo. Lani yenye muundo huo wa kuonyesha kwamba kuna askofu, mtu mwingine, mchungaji, mtu mwingine na mzee, mtu mwingine.
Ehe. Mchungaji, mtu mwingine, mzee wa kanisa, kibarua wa wale wawili.
Elewa kwamba hiyo ilianzishwa na Roma ni ile ya kipagani, baada ya kuwa imeanguka ikaingia wapi? Ikahamishia mfumo wake ndani ya nini?
Ilizamia madirishani ikafurika.
ndani ya kanisa
Ehe, ikapitia ndani ya kanisa, na kanisa na lenyewe limechukua ikaingia hapo.
Ehe, kwa hiyo giza hilo lililokuwa limepitia madirishani kuzamia makanisani limeendelea kuwa na nguvu mpaka hivi leo, na ndio tunaambiwa kwamba giza litafanyaje? Kwa makanisa yanaongozwa na vipofu.
litaifunika dunia.
Ikiwa kuna mfumo wa hivi, ina maana anayeongoza ni nani? Ni kipofu.
Ni kipofu
Kimsingi hao ni wasimamizi wa dola ya nini?
ya Rumi.
Ya Roma. Unaona kesi sasa ilivyo. Hii ni hatari sasa hii hapo. Haya, tumalizie. Hiyo ilikuwa ni kwa tamko la Konstantini la Milano. Eh? The Constantine's Edict of Milan.
Mtuendelee hapo.
The church moved from the shadows of the privacy into the public forum. It acquired land for churches, burial and clergy.
Ndio.
Kwamba kadiri ya kanisa lilivyopiga hatua kutoka katika kivuli cha kujificha kile cha siri. Unajua si Ukristo ulikuwa unapigwa marufuku, ulikuwa ni yani watu wanaabudu kwa shida,
Ulikuwa ukisikia tu umeshika Biblia ilikuwa inastahili kufanyaje?
Ilikuwa inatosha
kuuawa.
Wow. Haukuzungumzia tu Biblia. Ilikuwa inakustahili kufanyaje?
kuuawa.
Ilionekana kwamba Ukristo ni kikundi kinachozamiria kupindua serikali, kiko kinyume na serikali.
Leo kwa lugha nyingine unaweza ukasema ni magaidi, cha magaidi.
Wakavisha hiyo kikundi cha magaidi,
Kwa hiyo kama wanavyosakwa magaidi wale wanaoua watu,
Wana
ndivyo walivyosakwa Wakristo.
ndivyo Wakristo walivyokuwa wanachukuliwa kipindi hicho.
Sasa basi, Konstantini akawaletea mtego ili wakubali, wasiendelee kusakwa. Walivyokubaliana huu mfumo, wakapewa uhuru wa kuwa na kumiliki eneo ardhi, yani kanisa kuwa na eneo la ardhi, kuwa na eneo la kuzikia, sawa,
Ardhi. Maziko. Naam.
Ndio.
kanisa ikawapatia hapo na mfumo huu wa yani watu ambao wako makraji, yani ni waheshimiwa watawala wa ndani ya kanisa. Sasa anasema in 391 Theodosius the First decreed that any land that had been confiscated from the church by Roman authorities be returned. Kwa hiyo akatangaza Theodosius kwamba wa kwanza, ikiwa kulikuwa na kanisa limedhulumiwa eneo lifanyaje?
Irudishiwe.
Lirudishiwe.
Itarudishiwa.
The most usual term for the geographic area of a bishop's authority and the ministry, the diocese began as part of the structure of the Roman Empire under Diocletian. Anasema the most usual term for geographical area of a bishop, kuanza kwa eneo la kijiografia ambalo bishop askofu yuko juu pale na mamlaka yake, Kulianza yani diocese, kuita diocese au jimbo. Mfumo huu ulianza wakati wa utawala wa mtawala Diocletian, wakati wake ndiyo hiyo majimbo, utawala wa majimbo ndio ulianza, ambao yeye ndio akiwa muasisi.
Roma.
Anasema as Roman authority began to fall in the western portion of the empire, the church took over much of the civil administration. Kadiri Roma ilivyozidi kuzama katika ukanda wa magharibi
Upande wa magharibi.
Magharibi.
ya utawala wa Roma, kanisa lilianza kuchukua uongozi wa kiraia.
Yaani wa kiraia maana yake ikachukua ile katiba ikaisimamia yenyewe.
Yenyewe
Maana ukifanya utawala wa kiraia maana yake ni katiba.
Katiba ya nchi
ni katiba
Kwa hiyo katiba ile ile ya Roma ndio nani kanisa likaichukua na kuifanyaje? Na kuisimamia.
na kuanza kuisimamia
na kuisimamia. Kwa hiyo ndio maana tunachoona kibarua cha viongozi wa Ulaya kuwa mbumbumbu.
Ndio. Mm.
Kesi ilikuwa ni hii, walikuwa wako chini ya huyu mbumbumbu mkubwa ambaye alikuwa ameingia, aliyekuwa ameovertake na kupindua mfumo wa kanisa la
Mm. Waka.
kanisa la Kristo
Kristo kupitia madirishani, akafurika ndani.
Mm.
Huyu hapo na akuishia hapo, akakontrol na viongozi katika nini, fikira.
Huyu hapa ambaye ni kiongozi.
Kwa hiyo kiongozi siku ya ibada atakuja kupiga magoti. Kumbuka walianza na kusamehe, atakuja kupiga magoti, anaeleza namna ambavyo amepigana na mke wake
Mm. Eleza.
usiku
jana. Si unajua ukishaeleza mambo ya siri ya kwako kwa mtu kwake unakuwa
Mm.
mwepesi
mwepesi.
Mwepesi,
Kwa hiyo viongozi kwa kufanya mambo hayo, hawa makiraji hawa wakawa na uwezo wa kuelewa, yani ikawa kama ni kitengo cha upelelezi.
Yeah.
Wanaelewa matendo ya watu wote.
kuelewa
Kwa hiyo akikuangalia tu anaelewa. Unaona sasa? Kwa maaskofu, viongozi wa siasa wakakandamizwa vibaya mno. Anasema this can be clearly seen in the ministry of the two popes, Pope Leo the First in the 5th century and Pope Gregory the First in the 6th century.
Mhm.
Both of these men were statesmen and public administrators in addition to their role as Christian pastors, teachers and leaders.
Mm. That of Christian pastor, teachers and leader.
Kwa hiyo vyeo vyote vikawa viko hapo.
Oh,
Kwa hiyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Ufunuo Studio, hilo ndio giza liko makanisani sasa. Hiyo ni kazi ya mkuu wa ulimwengu.
wa ulimwengu.
ulimwengu huu
Maandiko yanaeleza kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
wawili.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba naam.
Pengine Richard, ni madhara gani yatakayotupata wale ambao tuko chini ya mifumo hii?
Madhara yataka
Kama mimi niko nimesikiliza kama hivi na niko ninasali kwenye kanisa ambalo lina mfumo huo, nina shida gani? Maana mimi sija nani
Sikuwepo sikuwa na nani.
sikuuweka. Wao wenyewe ndio watajibu mbele za Mungu. Mimi kazi yangu ni kwenda kwenye ibada.
Ndio maana ndugu zangu, swali la ndugu yangu Sipiliani hapa ni zuri.
Ni jema sana.
Ndugu zangu wapendwa, madhara ni makubwa sana. Kama utaongozwa na kipofu, Yesu alishasema usizanie kwamba utapona. Yesu alisema kipindi anawafundisha wale watu waliokuwa wamemkubali, hakuishia kusema waendelee kuwa na wale viongozi. Aliambiwa acheni hao viongozi vipofu. Ni vizuri ukisoma kwenye Mathayo ile sura ya, kama ni sura ya 15, kama tutaiona pale
Fungu la 14.
fungu la 14, ndiyo 5 fungu la 14,
Ni Mathayo sura ya 15, msikilizaji, na fungu la 14 imeandikwa, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu
ndiyo. Ndugu yangu, twende taratibu. Kama unaongozwa au unasali kwenye kanisa ambalo lina cheo cha namna hiyo kwamba askofu ni mtu mwingine, mchungaji mtu mwingine, na mzee wa kanisa ni mtu mwingine, Yesu anasema unaongozwa na nani?
na kipofu,
Na vipofu. Ndiyo.
na matokeo yake imeandikwa, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Kama kwa swali hilo, kama watu wataendelea kuwa hivyo, waelewe kwamba mwisho wa siku kama alivyosema Yesu, kama utakubali kuendelezwa kuongozwa hivyo kipofu na wakati nuru imekuja, maana Isaya anasema nuru itakuzukia, na kwa namna hiyo ndio nuru imefanyaje?
Na
Imezuka.
Imekufikia sebuleni mwako leo.
imezuka juu yako.
Hata kama uko kwenye gari unasikia na unaona. Na wengi wanaosikiliza walioangamia kipindi cha nyuma ni masuala ya kupuuzia. Na kama tutaendelea kufanya hivi, Yesu anasema hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na mtu atakayeongozwa na watu huo na watu hao, naye atakuwa kipofu. Pale atatumbukia yule kipofu, naye atatumbukia humo.
Naye atatumbukia pale pale.
Lakini Isaya pia Bwana anatuambia maneno haya.
Na sura ya 9 fungu la 16.
Isaya ile sura ya 9. Naomba ulisome hilo fungu
Isaya sura ya 9 fungu la 16, msikilizaji na mtazamaji, sio kwamba mtu anaweza akapona akiwa katika mifumo hii.
kwa kujibu swali hili la ndugu yangu.
Imeandikwa, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao.
Unapoongozwa na watu hawa usizanie unapatia, isipokuwa unazidi kufanyaje?
Kupotea.
Kukoseshwa. Ehe, baada ya kukoseshwa
Kwa maana wawaongozao watu hao ndio wawakoseshao, na hawa walioongozwa na watu hao wameangamia.
ndiyo. Nafikiri ndugu Cyprian, kwa swali ambalo umeniuliza, utaona kwamba wote watakaoendelea kukubali kuongozwa na mifumo kama hii ambayo tayari nuru imekuja kama hivi tunavyosikia. Sisi hatuchagulii mtu, sisi tuna haki ya kusema, hatuna haki ya kufanyaje,
Ya
Ya
ya kutenda.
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 Kwa hiyo ndugu zetu, Biblia inasema kama utaongozwa na mfumo ambao Yesu akuupanga na ulikuwa ukiongozwa ulikuwa ujui. Kazi kubwa ya Yesu katika Luka ile sura ya 4 anasema amekuja kutufungua macho. Tulikuwa ni vipofu. Amekuja kututoa gerezani.
Tulikuwa wafungwa.
Leo kwa mujibu wa maandiko umeelewa, askofu, mchungaji au mzee wa kanisa ni cheo cha mtu mmoja na wala sio watu watatu tofauti. Ila kama utaendelea kung'ang'ania huko na kuendelea kubaki kwenye mifumo kama hiyo, Isaya ametoa na maelekezo. Kama utaendelea kuongozwa na watu hao, elewa na wewe utaangamia. Atakapokuwepo kiongozi wako na wewe utakuwepo.
Na wewe utakuwa ndipo.
Ndipo roho yako itakapokuwa.
Ndiyo.
Nashukuru kwa ufafanuzi huo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji mwenzetu, tuko wote chini ya utumishi wa dhambi. Ni Yesu aliyekuja kutuokoa. Hatuokolewi kwa akili nyingine yoyote duniani. Akili zote zimetenda dhambi, zimekufa, zimeoza. Kama kungelikuwa na akili ya kubuni mfumo ulio bora, hiyo ingeweza kuwa na akili ya kutengeneza, kutatua matatizo yake na kupata kujipatia yenyewe uzima wa milele. Mpaka Yesu akashuka ni kwa sababu akili zetu zilikuwa zimeoza. Tuko vipofu watupu, tuko hivi ni mbilikimo wa kiroho wote unavyotuona hivi. Ni Yesu peke yake aliyekuja akatamka Roho wa Mungu yuko juu yake apate kuwafungua vipofu waone tena.
Ndiyo.
Lakini wengi walikataa kuona walipomulikiwa na nuru ambayo neno la Mungu, wakakubali kuwa vipofu.
Wakapenda giza licha ya kwamba nuru imekuja.
Na Isaya ametuambia giza hilo sio litapungua, litaongezeka. Usione idadi kubwa ya vyuo tulivyoona vya elimu vilivyoko duniani leo. Ni shida tupu leo zipo duniani hizo kwenye hivyo vyuo. Ni kuongezeka kwa giza la kiroho, kuongezeka kwa giza, na wengi wa magraduate wengi Mungu amenyongwa katika ufahamu, imebaki picha yake tu, lakini yeye hayupo.
Na picha iliyobaki kwenye akili sina uhakika kama ndiyo ya huyo Mungu, pengine imeunguzwa.
Kwa hiyo iko hali namna hiyo. Kwa hiyo ni wito wa Mungu tufanye kupokea nuru hii anayotupatia ili tuweze kuona na hatimaye tupate uzima wa milele. Ikiwa ndiyo mwanzo unakutana na mada hii, ni kutoka hapa Ufunuo Studio. Unaweza kutuandikia ukiwa na swali, ukiwa na mada yoyote ambayo ungependa tuijadili, unaweza kutuandikia kwenye komenti.
Ndiyo.
Tutapitia komenti zote, na tukikuta kuna mada unayotaka ijadiliwe, una swali, basi tutaliweka swali hilo mezani. Hatuna ziada. Mimi niliyekuwa hapa pembeni kwa jina naitwa Cyprian. Katikati yetu ni
Ndugu yenu Richard.
na pembeni pale tulikuwa na
Ndugu Malongo.
mpaka hapo hatuna la ziada. Karibu tupate ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuliokaa hapa na kuzungumza maneno haya ni wanadamu wanyonge na wadhaifu kama wengine, lakini umeamua kutumia vyombo hivi vya udongo kuwakilisha maneno yako ya kweli kwa ndugu zetu wanaosikia na kutazama maneno haya.
Ili sote tuweze kuokoka. Ulimtoa mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya ulimwengu wote. Na kwa sababu adui amejaribu kufunika nuru yako, watu wamejichukulia madaraka wao wenyewe na kukigawa cheo hiki ambacho wewe Bwana Yesu ulikikabidhi kwa mtu mmoja. Tusaidie Bwana, ili tusiendelee kumtumikia shetani tukizania tunakutumikia wewe. Ndivyo tunavyoomba ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.